Mtoro TV.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin Sayyidina Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Waheshimiwa mashekhe mliopo mbele yangu, kila mmoja kwa nafasi yake, itifaki imezingatiwa. Waheshimiwa mahaji watarajiwa, waheshimiwa akina mama, ama kama alivyotangulia msemaji aliyetoka sasa hivi, mzee wangu Sheikh Mahmud Nurdin Shadhili, akiwa mwenyekiti wa Tanzania Muslim Hajj Trust, niungane naye kwamba ama kwa hakika hija ya mwaka huu ina changamoto nyingi sana ambazo kwa namna yoyote ile hatuna budi tuweze kupambana na changamoto hizo ili hatimaye mahujaji waweze kupata safari ya kwenda kutekeleza wajibu wao. Naamini kwa kuungana kwa pamoja na kusaidiana fikra za hapa na pale, tutaweza nadhani kuzikabili changamoto hizo kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na hatimaye tuweze kuvuka daraja hilo. Ama kwa upande wa Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania, kama zilivyo taasisi nyingine, nasi tumeanza maandalizi ya hija kwa mwaka huu wa 2022, na maandalizi yanaendelea na ni matumaini yetu kwamba tutaweza kufanikiwa. Ama kwa upande wa baraza kama Umbrella Organization, pia tunaahidi kwamba tutashirikiana na taasisi nyingine zinazofanya shughuli ya hija kuweza kusaidiana katika utekelezaji wa baadhi ya majukumu ambayo ni masuala ya pasipoti kwa mahujaji pamoja na masharti yanayohusiana na masuala ya afya kama alivyoeleza Sheikh Musa hapa, kiongozi wa Tanzania Hajj Mission, kwamba zile taasisi ambazo zimefikia vigezo kwa ajili ya kusafirisha mahujaji mwaka huu, kwamba tutapata orodha yake na tutawasiliana na uhamiaji kwa ajili ya kuarifu ili wale waratibu wa taasisi hizo waweze kupata kuwashughulikia mahujaji zao kwa upande wa pasipoti. Kwa hivyo nadhani mara tutakapopata orodha hiyo tutalitekeleza hilo, na moja kwa moja watakuwa wanaweza kufanya uratibu wa pasipoti uhamiaji. Aidha pia tutachukua jukumu pia kuwasiliana na Wizara ya Afya ili kuweza kujua yale masharti yanayohitajika kama tulivyoelezwa hapa ya kiafya, na kuweza kujua ni wakati gani mahujaji wale ambao watakuwa wanaondoka kuweza kujua ni muda gani wanapaswa kutekeleza vile vipimo na mambo yanayohusika na gharama, ili tuweze kufahamisha taasisi zote masuala hayo. Baada ya kusema hayo, nadhani mimi nitakuwa nimemaliza. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Hii ni Mtoro TV.